Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Yes, Ali Shabani Kamwe, semaji la CAF, ni msemaji wa FIFA. Mimi ni kwamba baada ya kichapo kizito alichokipokea dhidi ya National Al Ahly, athibitisha kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa wao kuweza kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani, ardhi ya New Amaan Complex ndiko ambako wanamsubiria National Al Ahly kuweza kumnyoa. Kumbuka kwamba hakuna klabu ngumu barani Afrika kama kucheza na National Al Ahly kwa sababu ni miongoni mwa klabu au timu ambazo zina ubora mkubwa sana na ni timu ambayo inajua kucheza mpira na fitna zote za kimpira inaziweza. So moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wanatakiwa kuvizingatia, lakini kumbuke kwamba jicho la mwewe katika kuliangalia soka ambalo limepigwa katika viwanja vya Alexandria kule Misri, yes, kulionekana kuna pengo kubwa sana la mtu ambaye angeweza kuisaidia Young Africans kwenye kuigawa mistari ya wapinzani, yani Waarabu katika kushambulia. Alitafuta nafasi kubwa sana Allan Okello ikashindikana, lakini Mohamed Doumbia nafasi yake ilikuwa ipo wazi na inaonekana kwamba anaweza kukidhi haja na mahitaji makubwa ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho watu wengi wanafikiria pengine ni uchwala, lakini ukweli ni kwamba Mohamed Doumbia anahitajika katika kikosi cha wananchi kuweza kufiti na kuirejesha timu kwenye hatua za juu kuibakisha. Ali Shabani Kamwe anasema pamoja na kuwa National Al Ahly wameweza kuchukua alama zao hapa kwao, basi kila mmoja ana tatu za kwake, kila mmoja ana tatu za upande wake. Una tatu za huku na kuna tatu za kule. We understand that Young Africans ni klabu ya matukio ya moment. Kwa hiyo wanajipanga na kujiandaa kujua ni kwa namna gani wanaweza kuzicheza game ngumu kama hizi. Sasa michakato inaanzia hapa. Young Africans wanaendelea kupiga ndui na kupiga Subaru, wakiendelea kuonyesha ni kwa namna gani wanahitaji mechi, kwa sababu bado wako nafasi ya pili. Mechi ya leo AS FAR dhidi ya JSK ndiyo ambayo itakuja kutoa tafsiri ya moja kwa moja kwamba ni nani asalie nafasi ya pili au nani aondoke, huku mchuano ni mkali kweli kweli, nani anahitaji kumwondoa mwenzake. Wakipata sare, Young Africans anaendelea kusalia kwenye eneo lake la juu zaidi, anapambana kuweza kusalia katika kikosi, lakini katika group stage la ligi ya mabingwa barani Afrika ni noma kweli kweli.